Upande huu Bwana Yesu asifiwe. 99. Upande huu hapa Bwana Yesu asifiwe. 99.9. Upande huu hapa Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimeona mpaka na vigeregere, lakini nasikitika kutoa asilimia 20. Na hili tenti la mkuu nikaombewa bure. Basi kwa kuwa mzee umesema amina, nyinyi nitawapatia 0.01. Si unajua tukizungumza Kiingereza inakuwa na maana zaidi kuliko kuzungumza Kiswahili 0.0. Jamani, ni kipindi cha uwakili. Haleluya. Kaa kiuwakili wakili. Haleluya. Angalia kiuwakili wakili. Haleluya. Na kama ni kijana usitoke kiasarasara, angalia kiuwakili wakili. Haleluya. Na wewe ni mdada, angalia kiuwakili wakili. Haleluya. Ukae kiuwakili wakili. Na mfuko wako pia ukae kiuwakili kiuwakili wakili. Kwaya iliyopita hapa mbele jamani, tunaishukuru, iko vizuri. Bwana wabariki sana. Mkundi, Bwana wabariki. Mkundi, mko wapi? Hilo jina hilo inabidi nitamke kwa adabu zote. Kiongozi wa mtu wa masomo ya kiongozi atatusaidia, lakini inatakiwa natamka kwa adabu ili mambo yasikike vizuri. Kwa hiyo kule misheni wapi kanisa la nini misheni? Dumila Mission. Punga mkono. Dumila Mission ina mikwara. Alafu kwa uzoefu mimi nilionao, Pastor unayesimamia uongozi, kwa uzoefu nilionao, ukiona kanisa limechangamka sana kwenye makambi ni haya mawili. Namba moja, anayegawa sufuria la nyama ni mtu wao. Hiyo namba moja. Kama sio hiyo, basi utakuta hajamaliza magoli ya makambi. Mimi nimeongea tu ila sijui. Ila huo ndio uzoefu nilionao. Ehe, nione Dumila Kati. Haleluya. Mko wapi? Punga mkono mwaya. Punga mkono. Si unaona? Inawezekana hawa wamemaliza magoli. Unajua hera haipatani na kelele. Yaani kuna kanisa gani lingine? Ni hayo mawili, sio eh? Lakini tunachofurahia tu ni kwamba Mungu ametufanya tukae pamoja. Haleluya. Dumila Mission, Dumila Central, ndiyo radha ya kukusanyika, radha ya kukutana, radha ya kusalimia. Mnakuwa ni ndugu, mnaoleana, mnasali pamoja, mambo yote yanakuwa pamoja pamoja. Hebu sema pamoja pamoja. Bwana atukuzwe. Yaani hapa inakuwa tu kama vile nchi fulani na nchi fulani zinaingiliana kwa pamoja na mambo yanakuwa kwa pamoja, mnakula pamoja. Hivi hapa kila mmoja na jiko lake au wote mnakula pamoja? Kila mmoja na jiko lake. Lakini ndio radha ya makambi. Jamani, mimi nawapongeza sana, kambi lenu ni zuri, limetulia. Zuri kabisa, limetulia. Leo nilikaa pale nyuma nikaona watu wanavyoingia pale kwenye geti, lile geti letu la kisasa. Lile geti la kisasa pale. Niliona watu wanavyoingia kwenye geti la kisasa, wamependeza.
Wadada wamependeza, wanakwaya wamependeza. Jamani, anapendeza juu, ila ikifika chini hapa viatu vinakuwa tofauti, wanapishana, lakini wamependeza. Mimi kwa kweli wanakwaya nimewapongeza. Kwa kweli mmependeza. Haleluya. Nimeona na ambao sio wanakwaya wanaingia wamependeza. Mabinti Sayuni wamependeza. Kwenye lile darasa lao pale mabinti Sayuni wanang'ara. Yaani mpaka nikasema jamani, kumbe hata Nazareti kuna kitu kizuri kinaweza kikatokea. Haleluya. Kuna kitu kizuri kinaweza kikatokea. Jamani, hongereni. Wachungaji mliotangulia, Bwana wabariki sana. Bwana wabariki sana. Mchungaji wa unabii, Bwana akubariki sana. Mchungaji Magutu. Tunaita mchungaji Magu, Bwana akubariki sana. Pastor, watu wananichonganisha. Ila mimi Pastor Samuel, Bwana akubariki. Alisema anaitwa Samuel, kwa hiyo anaitwa Samuel. Bwana akubariki sana. Kwa kweli tunamshukuru sana na mchungaji Jumbu. Sema mchungaji Jumbu. Sio unapiga kelele. Jomba, Jumbu. Jamani, Bwana awabariki sana. Sasa pamoja na yote, nimesema pamoja na nini? Lakini kapo ka kipengele kanako hitaji mtu binafsi. Mtu binafsi peke yako. Na nachoshukuru tu Mungu ni kwamba anashughulika na mtu peke yake. Mungu ashughulike na kundi. Hata kama ukija kwenye kambi, God does not deal with a group of people. God is just dealing with one person. Hebu sema one person. Jamani, nimejisahau, nimeongea na Kienglish. Mungu anashughulika na mtu, mtu, mtu. Mungu ashughuliki na kundi. Na ndio maana Mungu anashughulika na sadaka ya mtu. Mungu ashughuliki na sadaka ya kundi. Mungu anashughulika na mbaraka wa mtu. Mungu ashughuliki na mibaraka ya watu. Ila nilichokiona tu ni Mungu anaposhughulika na kundi ni kanisani. Na anashughulikaje na kundi? Anashughulika kwenye laana. Umeficha dhambi na umeitenda kwa mfumo wa kanisa, inakula kanisa zima. Hiyo ndio changamoto niliyoiona. Umempiga mchungaji na nyinyi mnachekelea kabisa, washiriki na wote wanachekelea, lipigwe. Hiyo inakula kanisa. Unakaa unatetateta watu pale, mwisho wa siku unateta mpaka na mchungaji, na we unashangilia kabisa. Hiyo nayo inakula. Ila Mungu katika swala la mtu mmoja mmoja, Mungu anashughulika na baraka za mtu. Yaani baraka za mtu, yaani dada, mama, baba, mtoto. Mungu anashughulika na baraka za mtu huyu mmoja. Mungu anashughulika na baraka za mtu mmoja. Alafu anaposhughulika na baraka za mtu mmoja, ona Mungu alivyo mwenye upendo, anakutengenezea michirizi, anakutengenezea njia, anakutengenezea mazingira ya wewe kuwa baraka kwa watu wengine. Mungu hahitaji wewe kuwa mchoyo, na wachoyo hawaendi wapi? Mbinguni. Anania na Safira walikuwa watu gani? Wachoyo. Mwangalie Yuda, na yeye alikuwa nani? Mchoyo. Na Yuda uchoyo wake ukafahamika pale ambapo Mariamu alikuja kumpaka Yesu nini? Ndipo uchoyo wake ukajulikana. Na kitendo cha Yesu kuzungumza, yani kitendo cha Yesu kuzungumza kwa Yuda, leo nabii nasema ilikuwa ni njia iliyokuwa inabomoa mataluma yaliyokuwepo, kiasi kwamba mvua ikija inapitiliza, maji yale yakija yanapitiliza. Kwa hiyo Yuda alibomolewa kabisa na tabia yake ya uchoyo. Na bahati mbaya hata hivyo tuna washiriki pia wengine ni wachoyo. Wachoyo kabisa. Wachoyo kabisa. Hata ukifika nyumbani kukaribisha tu kwenyewe. Na mabinti tulionao wanajifunza tabia za mama yao na baba zao.
Wanajifunza kama ni machoyo. Na ila ninachoshukuru tu ni kwamba familia nyingi wachoyo ni wakina baba. Hapo nimesemaje? Familia nyingi wachoyo ni wakina nani? Wakina baba. Nyinyi wakina mama, kwa kweli nyinyi ni watu wazuri sana. Mtaenda mbingu ya juu, sio mbingu ya Morogoro. Nyinyi ni watu wazuri. Nyinyi ni watu wazuri. Kwa sababu hata libaba likiwa lichoyo, kuna mama mmoja anasema libaba likiwa lichoyo, mtu amekutembelea nyumbani, utatoka huko unajishawashawa, hey, jamani karibuni. Karibuni nyumbani. Wakiuliza baba yuko wapi? Anaumwa kidogo, yuko huko. Kumbe limeshasema usiwapikie. Yuko huko ndani amelala. Lakini unatoka hapo unazunguka zunguka. Ila kuna baadhi wa kina mama pia ni wachoyo. Ni wachoyo. Wakija ndugu zako, wakija ndugu zako, baba huyu anapambana kabisa, anang'ang'ana, usiwapikie mboga za majani. Anakwenda anachukua likuku likubwa, analeta kama ya makuku makubwa yetu nao nani nani hapa, analeta, akileta linachinjwa. Likichinjwa linawekwa hapo, mipaja, mifirigisi, minini yanawekwa hapo. Ndugu zako wamekuja, baba mkwe amekuja, mama mkwe amekuja, shemeji amekuja. Waje ndugu wa huyo jamaa sasa. Wakija ndugu wa huyo jamaa, baby, mbona tunaharibu sana hela? Lakini mboga za majani chakula kinachokuwepo hicho hicho ndicho kinatumika. Haushughuliki. Uvivu. Haushughuliki. Lakini mwenyewe amewajibika. Uchoyo. Uchoyo. Na uchoyo ukishaanza kuanzia nyumbani, nataka nikwambie hata Mungu utamfanyia uchoyo. Hebu ngoja. Vijana watatu wa kiume ambao hawajaoa, kimbieni hapa. Kimbia hapa chapu. Jamani, wote nilionao ni wazee. Vijana watatu wa kiume ambao hawajaoa, kimbia hapa chapu. Ila ujihadhari usije ukaja ni kijana kumbe hujaoa kwa sababu umechelewa. Jamani, hawa hawajachelewa. Amen, simameni pale. Hawa hawajachelewa, simameni hapo. Safi kabisa, hawajachelewa. Mbona mnasimama kama mafande? Simameni upande wangu wa kushoto. Ehe, simameni hapo watu wa Mungu. Safi. Vijana smart. Mnakwama wapi mabinti zetu? Mnakwama wapi? Watu wamevaa vyuti, watu wamevaa nguo zinameremeta. Mnakwama wapi? Haya. Nipate basi hata na mabinti kama sita hivi wa kike. Kimbieni chapu hapa haraka. Kimbia chapu. Mabinti, staki bibi, mabinti ambao hawajaolewa. Yaani wote hapa nina wazee, mabinti wote ni wazee. Ah, wanakuja. Ehe. Kimbieni chapu sita, kimbia chapu haraka. Kimbia chapu haraka. Sita. Kimbia chapu haraka. Mabinti, we ni barozi au ni nani? Safi kabisa. Wamefika wangapi hao? Bado mmoja, wengine wote wamezeeka jamani. Kwa hiyo hatuna binti zaidi ya, yani kambi zima mabinti tulionao wako wangapi? Hao ndio mabinti. Kwa hiyo natangaza rasmi. Natangaza rasmi. Binti yeyote uliyekaa jirani naye, kwanza angalia kushoto kwanza uliyekaa naye. Muangalie kushoto. Ah, nimesema muangalie sasa mfukuse. Muangalie, alafu angalia na kulia. Kama kuna kijana unaona na sura ya ujana wa jinsia ya kike, kuanzia hapo msalimie shikamo. Maana siku hizi unaweza ukakuta ni binti lakini ana umri 60 na ngapi? 68. We unadhani ni binti, kumbe ana umri 68. Kwa hiyo hawa ndio mabinti Sayuni. Hebu sema mabinti Sayuni. Nyinyi tunawaombea, tunaombea. Wewe wa kwanza unasoma? Wewe wa pili unasoma? Ehe. Wewe wa tatu unasoma? Wewe wa nne unasoma? Wewe wa tano unasoma? Kwa hiyo ambaye hapa somi ambaye anasoma tunamwombea baraka za kusoma.
Na mabinti kwenye kambi zima la Dumila, wengine wote waliobaki wana sura za uzee, wamekunjamana sura. Hawa waliobaki kwanza tunaombea wawe kama wale vijana watatu, sura zao zing'are kuanzia sasa. Sema amina. Sasa nikiwa nasema wewe kazi yako nasema ni kweli. Kuanzia leo tunawaombea hawa mabinti sura zao zimeremete. Kuanzia leo tunawaombea hawa mabinti wapendeze macho. Tunawaombea kuanzia leo hawa mabinti wakimwangalia mtu aanguke. Kwanza sasa mmegoma kuendelea, nimenyamaza. Kama ni hivyo, ngoja nitamke tu baraka. Kuanzia leo hawa mabinti tunaombea baraka za Bwana, watakapofikisha miaka 25 kabla ya hapo waolewe haraka. Walioko huko wasiolewe, maana ni wazee. Labda ombi lingine lije na mchungaji Samuel. Sasa Bwana wewe simama hapa. Simama hapo katikati. Simama haraka haraka. Simama haraka haraka mtumishi wa Mungu. Ehe. Jamaa amesimama kiafande. Haya. Nyinyi wengine wote mzungukeni huyu Bwana umbali ambao wote mnalingana. Mzungukeni huyo Bwana. Fanyeni chap. Ehe, weka duara la kumweka katikati huyu Bwana. Kwa hiyo nyinyi mmegoma au dharau? Jiangalie, je, umbali wako ni sawa? We noma baba, unapanga kabisa. Haya, sasa jamani, somo lililopo usije ukajisahaulisha ni utoaji na sio uchoyo. Tena utoaji kwa mpa. Kwa mpa? Usijisahaulishe. Haya. Wewe wa nyuma hapa uko sawa sawa? Shauri lako utakimbia mwenyewe. Sasa kwa siku ya leo, nimesema kwa siku ya na kwa muda huu, nimesema na kwa muda na kwa dakika hizi, nimesema na kwa dakika, wewe utakuwa Mungu. Nimesema utakuwa nani?
Mungu.
Hata kutamka unatetemeka midomo. Sasa kwa ajili ya fundisho. Kwa ajili ya nini?
Fundisho.
Umenielewa vizuri eh? Ehe. Ila jina lako baada ya kutoka hapo unaitwa nani?
Baraka.
Yaani baada ya kutoka hapo tabaki Baraka. Na jina la utani huo unaitwa nani? Mande nani? Ila nyinyi mnanikombanisha. Eh? Hautakiwi kuguswa eh? Shati jeupe. Hamna wa kufua. Watapatikana. Wako hapa. Amen. Huyu hapa, usimuona? Mambo yameenda vizuri. Jamani kuna raha. Sasa unakuta binti unaongea naye jicho amekutolea hivi, unasema huyu ni binti au ni afande? Ama ni mwanajeshi aliyetoka vita vya Saudi Arabia leo. Binti anatakiwa anaongea. Asante sana binti. Vizuri kabisa. Anaongea kidogo anataka. Sasa unaongea na binti amesimama. Na bahati mbaya wote walioko huko waliobaki wote ni wazee wana miaka 56 na kuendelea. Haya. Kuanzia leo wewe ni shemasi mkuu wa kanisa. Nani?
Shemasi mkuu wa kanisa.
Wewe umesema ni mwanafunzi eh? Haya. Kuanzia leo utakuwa mzee wa kanisa maana una tai. Kuanzia leo utakuwa nani?
Mzee wa kanisa.
Wala hata usitetemeke, nimekupa mzee wa kanisa. Baada ya hapa nakufuta. Kuanzia leo ni nani?
Mzee wa kanisa.
Kuanzia leo utakuwa mkuu wa idara ya wanawake. Ikali eh? Samahani jamani, samahani. Ila hata hivyo ilikuwaga hivyo kipindi cha nyuma huko kina Suleiman Mange, wazee wetu waliotutangulia kwenye majukumu. Kuna watu walishika idara za huduma za wanawake. Sasa ili wasije wakakutania vijana hawa. Na nimesema inaishia hapa, amen. Kwa hiyo utakuwa nani kwenye kanisa? Nitoe wazo mimi. Jamani, kuanzia sasa huyu atakuwa nani kwenye kanisa?
Nini? Amo. Haya, sasa ukaoe haraka. Umenielewa? Kwa hiyo kuanzia leo utakuwa kiongozi wa amo. Sawa eh? Ehe, au basi. Haya, kuanzia leo wewe utakuwa nani? Haya, utakuwa mwimbaji. Utakuwa Mwimbaji.
mwimbaji.
Kuanzia leo unaitwa nani jina lako kwanza?
Tekla.
Tamka jina. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo wewe utakuwa kiongozi wa uwakili kanisani. Nimesema nani?
Uongozi wa wakili kanisani.
Sio uongozi, kiongozi. Nani?
Kiongozi wa wakili kanisani.
Safi kabisa. Kuanzia leo wewe utakuwa nani?
Mkuu wa idara ya wana wa kike.
Haya, huyu kuanzia leo atakuwa mkuu wa idara ya wana wa nini? Wewe utakuwa nani?
Shemasi.
Wewe nilikwambia utakuwa nani? Wale wanaosoma sekondari wote wale pale pale. Si umesikia walivyokuwa natamka? Alafu huku sauti zilikuwa tofauti kidogo. Sawa sawa eh? Yule ni shemasi. Wewe utakuwa nani? Umegoma? Ah, utakuwa mwazini. Utakuwa nani?
Mwazini.
Sasa twende haraka haraka sasa tuwai muda. Nimesema utakuwa nani?
Shemasi mkuu.
Mzee wa kanisa.
Amo.
Mwimbaji. Wakili. Wakili.
Mkuu wa mama. Idara ya wana wa kike.
Mwazini.
Sio mwazini. Mwazini.
Mwazini.
Safi. Haya. Idara hizi zote. Ah, hebu aje na mshiriki. Kimbia mshiriki mmoja aje hapa. Bibi atoke huko haraka ili aje awe kijana. Haya, bibi asimame haraka aje hapa ili na yeye tumweke kwenye grupu la ujana. Kimbia haraka bibi. Hakuna. Niendelee kukazia kwamba kuna oho, kisha umana. Kimeumana. Safi kabisa. Maana bahati nzuri aliyobaki wote ni mabibi. Bibi amekuja. Chezea bibi. Simama hapa bibi. Kuanzia leo wewe utakuwa mshiriki. Nimesema utakuwa nani?
Utakuwa mshiriki.
Piga hatua kwenda kwa Mungu. Hizo hatua. Hebu rudini. Rudini kwa jamani, nimesema piga nini? Sasa nyinyi mnapiga matambo, mnapiga hatua. Haya, piga hatua kuelekea kwa Mungu. Ehe. Haya, wamepiga matambo ila sio hatua. Kadri unavyomsogelea Mungu, kadri unavyomsogelea Mungu kwa maombi ya ujasiri na uaminifu na ukweli, kadri unavyomsogelea Mungu ndivyo ambavyo unakuwa katika huduma ulionayo. Alafu swala la kutoa sadaka linakuwa ni matokeo ya namna ulivyomsogelea Mungu. Ukiona wewe ni mchoyo, ukiona wewe hautoi zaka, hautoi sadaka, zaka na sadaka, nataka nikuhakikishie wewe haujapiga hatua kuelekea kwa Mungu. Maana kila unapopiga hatua unaacha uzinzi, unaacha uchawi, unaacha uovu, uchawi, uozo, unaacha na kila kitu. Hata masengenyo unaacha. Maana unapiga hatua kuelekea kwa nani? Kwa Mungu. Maana yake unakuwa katika Kristo. Haya, piga hatua moja tena kuelekea kwa Mungu. Hapo wameacha nini? Hapo wameacha nini? Wameacha nini? Na ndio maana sasa kadri unavyomsogelea Mungu ndivyo unavyotengeneza tabia yako Kufikia viwango vya utakatifu. Maana hata hivyo mbinguni hawataenda, hakitaenda kinyonge. Mbinguni hakitaenda kinyonge. Sasa kila wanapomsogelea unakuwa kiroho, kwa maana ya kwamba kwa kweli ukiwa na maombi ya dhati na kila unaloliomba Mungu akusamee, unaachana nalo, na uwezo wako wewe wa kuliacha ni ngumu, mpaka uwezo wa Mungu kumsogelea ili akuwekee kinga uweze kuresist dhambi. Piga hatua moja kwenda kwa Mungu. Kwa mmegoma au dharau? Haya, swali ni hili. Wote wanalingana kuelekea kwa Mungu? Wote wanalingana? Ah, huyu wa nyuma amekava mpaka penalty. Hawalingani wote, si ndio? Na kama hawalingani wote, ila kila mmoja anafanya jitihada kuelekea kwa nani? Najua nilipokuwa nasoma kitabu kimoja, anasema kuna malaika wamegawanyika katika pande kubwa ngapi? Anasema kuna malaika wale wa ibada wanaitwa kwa jina gani? Wale malaika wa ibada wanaitwa kwa jina gani? Wanaitwa makerubi, maserafi. Wale malaika wa ibada wanaitwa maserafi. Malaika wa ulinzi wanaitwa malaika wa ulinzi wa vitu vitakatifu wanaitwaje? Makerubi. Alafu kuna malaika wa wanadamu. Na anasema malaika wameumbwa, ukimwondoa aliyekuwa Lusifa, wameumbwa kwa upepo na nini? Kwa upepo na nini? Na moto. Si ni Zaburi 100 na ngapi ile na 4? Zaburi 104:4, kitu kama hicho. Wameumbwa kwa upepo na moto. Sasa ninaozungumzia mimi ni wale maserafi, acha makerubi waliokuwa wanashughulika na vitu vitakatifu. Adamu na Hawa walipoasi wakatolewa kwenye bustani ya Edeni, waliolinda vitu vitakatifu wale walikuwa ni wakina nani? Makerubi. Na ambao walikuwa patakatifu pa patakatifu, yale yalikuwa ni makerubi yamesimama kwa ulinzi. Lakini pamoja na hiyo, unazungumzia wale malaika wa ibada. Wale malaika wa ibada walikuwa wanaitwa maserafi. Anasema wakiinama chini wanasema nani? Wakiinuka wanasema nani? Kadri wanavyokwenda chini wanasema mtakatifu, na wanapoibuka wanasema mtakatifu. Wanaona vitu vipya ambavyo hawajawahi kuviona hata siku na moja. Na wako mbinguni, ila wanaenda mtakatifu, wanarudi mtakatifu. Vitu vipya, yani wakinyanyuka wanaona vipya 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 kabisa. Ni uzoefu wa maombi. Kila unapoomba kwa dhati kabisa, mimi nataka nikwambie, kila kunapokucha unakuwa na badiliko la kiroho. Maana kila kunapokucha unamsogelea Mungu. Piga hatua nyingine kwenda kwa Mungu. Haya. Sasa hapo ilipofikia ndipo unakuta kwaya inaimba kwenye viwango vya highest degree. Hebu sema highest degree. Ukiwaalika kwenye mtaa wako pastor, wanakuambia tunashukuru mchungaji, lakini una lodge hoteli, tunahitaji kuishi kwenye hoteli. Hilo namba moja. Namba mbili, tunahitaji nauli ya kwenda na kurudi, sio cost sharing, nauli ya kwenda na kurudi, hapo walipofikia. Lakini namba tatu anakuambia kuna wengine humu hawana kazi, kwa hiyo hawana cha kuacha nyumbani. Kwa hiyo ni vizuri ukatutumia kama 400,000 hivi ili kuweza kuwagawia hawa waache wapi? Nyumbani.
Wamefika katika peak. Peak. Sasa ukishafika katika hiyo peak, kinachofuata ni hiki. Na ukifika kwenye hii peak, ukweli ni kwamba unakuwa karibu sana na Mungu. Na ndio maana wakina Enoki waliweza. Wakina Enoki waliweza kukanyaga ardhi bila kukanyaga mdudu. Hata sisimizi hawakuweza kumkanyaga. Kwa nini? Ni kwa sababu amemkaribia Mungu. Na bahati nzuri Mungu wetu, nimewaambia hana uwakilishi eti mpaka ufike mahali useme kwamba mchungaji Kibasisi nipeleke kwa Mungu. Na ndio maana mchungaji Kibasisi yuko hapa kukuelekeza wewe na yeye mwende kwa nani. Sio mpaka uambie niombee. Hapana. Sasa piga hatua moja kurudi nyuma. Unapopiga hatua moja kurudi nyuma, mbona mnapiga hatua sita sita nyinyi bagosha? Umekuaje? Unapiga hatua moja kurudi nyuma, maana yake ni nini? Maana yake umeanza kuacha nuru. Kiburi kimerudi. Na kwa kuwa kiburi kimerudi, matokeo, kwa sababu nimesema Mungu anadili na mtu. Kama ni mibaraka, Mungu anadili na mtu, hadili na kundi. Mungu anadili na mtu. Kwa hiyo unapopiga hatua nyuma, matokeo yake ni kwamba hauwezi kuona thamani ya huyu aliyetunza uhai wako. Na kwa kuwa huwezi kuona matokeo hayo, hauwezi kuona hiyo thamani, namaanisha huwezi kuona hiyo thamani, basi kama ni hivyo, hauwezi hata kurudisha kile alichoagiza. Hautaweza, maana huoni thamani. Lakini pamoja na kwamba haurudishi, ila angalia, wamerudi nyuma, wanaendelea kufanya uovu, lakini bado Mungu anawatazama. Kumbe kinachopaswa ni hawa kubadilika kiroho, kwa sababu wanamsogelea Mungu na sio kuchange, kurudi nyuma, kurudia matapishi. Na wanaposogea, ukweli ni kwamba kile Mungu alichokiagiza, na kwa kuwa utaendelea kukubali maandiko, basi tunasema hivi, ukipiga hatua moja ya zaka, huwezi ukaacha mguu mmoja mwingine nyuma. Unapopiga hatua moja, na hii tunategemea kwamba uisogeze upige nini? Hatua ya pili. Kwa hiyo hapa tunatembea ni zaka sadaka, ni zaka sadaka. Jamani, haleluya. Sasa sikiliza, zaka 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 zaka. Unaongea na mtu umesimama, zaka zaka. Hebu tusimame wote, simama wote, simama wote, sema mbili mbili jumlisha na mbili na mbili sawa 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 na nne. Hiyo ndio zaka, simamia zaka. Kwa hiyo Pastor Jumbu, hujaniona au dharau? Jamani, simamia zaka. Utaweza kusimama kwa masaa mangapi? Hauwezi. Hauwezi eh? Haya, kopa sadaka basi. Kopa sadaka. Umekopa? Unafili vipi? Unasikia miguu inasimama kabisa. Sema jumulisha. Jumulisha na nne. Na nne. Na nne. Sawa sawa. Sawa sawa na nane. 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 Kwa hiyo wengine mmegoma. Na nane. Na nane. Sasa bakini hapo nimalize kufundisha. Kaeni basi. Mbona mmepiga kelele? Kwa hiyo utagundua kumbe moja ya vitu Mungu anavyotubeba sana ambavyo wewe huwezi kuelewa Na kwa sababu huwezi kuelewa, yani kwa sababu tu huwezi kuelewa, umegoma hata kumshukuru. Ukiona umegoma hata kumshukuru, maana yake ni kwamba haujaona matokeo sahihi Mungu aliyoyafanya. Ukizingatia bado na uhai. Ukizingatia bado na uhai. Ukizingatia. Hebu soma katika Luka 18 mstari wa 8. Fungua haraka haraka hapo. Luka 18 mstari wa 8. Hebu na nyinyi piga hatua moja kurudi nyuma. Haya, kama amepiga hatua moja kurudi nyuma, wewe mshiriki umerudia nini?
Sikurudi, niko pamoja.
Sasa wewe mshiriki sema mimi nimerudia masengenyo. Umerudia nini?
Nimerudia masengenyo.
Ewa, maana umetoka mbali na Mungu. Haya, na wewe ulikuwa ni nani? Hawa ishaniangusha hawa. Ehe.
Shemasi.
Haya, umepiga hatua nyuma, umerudia nini?
Zambi.
Zambi unayozungumza kapu. Ondoa kwenye kapu. Umerudia nini? Umerudia nini? Eti umerudia nini? Mwanafunzi, jamani huyu ni mwanafunzi. Sasa wewe tunasema hivi, umerudia uongo. Umerudia nini?
Umbea.
Unajua kawaida unachoendelea kukifanya ndicho ambacho kinakaa akilini, ila sio huyu. Bwana akubariki. Wewe umerudia nini? Wewe ulikuwa ni nani?
Mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa, uliporudi nyuma sasa umerudia nini?
Wizi wa zaka na sadaka.
Mzee wa kanisa amerudia wizi wa nini? Sasa wazee wa kanisa mlioko hapa mmesikia au hamjasikia? Au basi. Wewe ulikuwa ni nani bwana?
Amo.
Wewe ulikuwa ni Amo. Uliporudi nyuma umerudia nini? Hawa ndio wale miongoni therusi ile iliyofukuzwa mbinguni maana haijui. Umerudia nini? Niende kwanza wewe unafikiria. Jamani huyu amerudia nini aliporudi nyuma? Mzee wa Amo huyo amerudia nini? Eh? Unaguna? Sasa aya, umerudia nini bwana?
Wamesema uzinzi.
Haya, wewe ulikuwa ni nani?
Mwimbaji.
Mwimbaji, umerudia nini uliporudi nyuma? Maana kiburi kilipanda ulipokuwa kwenye level fulani, ukarudia nini? Huyu sasa tunamuita Emi huyu. Emi tunasema kwamba amerudi kwenye kukonektia watu. Umerudi kwenye kukonektia
watu.
Haya, wewe uliporudi nyuma, wewe ulikuwa ni nani kwanza?
Wakili.
Haya, kiongozi wa wakili aliporudi nyuma akakaa mbali na Mungu tu, umerudia nini?
Umbea.
Hii Dumila ina umbea mwingi. Haya, wewe ulikuwa ni nani?
Idara ya wana wa kike.
Uliporudi nyuma umerudia nini wewe idara ya wana wa kike?
Kiburi.
Mpaka kwa waume zenu. Jamani, ila huyu hajaolewa. Wamerudia viburi, wana viburi wakina mama. Hawataki kusikiliza waume zao, hawataki kuwapikia, hawataki kuwapelekea maji bafuni. Wazazi wenu nyinyi walikuwa wanawapelekea bafuni, wanawaambia baba karibu. Ukienda kule Tanga usikute walikuwa wanaweka mpaka iriki, sijui ni masiara tu, wanaweka maji kwenye iriki, baba anaoga, maji safi yananukia. Wewe chai yenyewe unaweka ni maji tu, hata viungo hauweki. Wewe ulikuwa ni nani?
Mwazini.
Haya, mwazini, umerudia nini?
Sijarudia chochote.
Wewe umefukuzwa mbinguni maana una faida. Haya, si unaona kila mtu aliyepiga hatua amerudi nyuma kiburi. Kwa hiyo hawa hawawezi kuwa na matokeo ya kuona thamani ya uhai wao kumrudishia Mungu. Kwa hiyo ukiona hauna fursa, ukiona hauogopi, ukiona hautetemeki, Ukiona una amani kutokurudisha zaka na sadaka ya Mungu kwa mpango, nataka nikuhakikishie una maili kadhaa ambazo umeachana na Mungu. Una maili kadhaa. Bahati nzuri Mungu ninampenda sana. Ni kweli kabisa Mungu anaangalia moyo, lakini jambo la pili Mungu anaangalia matokeo yanayotokana na moyo. Kwa hiyo kuna wengine wao wanasema kwamba angalia maneno yangu, fuata maneno yangu, usifate matendo yangu. Huyo ni muongo. Mungu anaangalia. Mshiriki, mbona umeama? Mungu anaangalia moyo, anaangalia na matokeo ya moyo. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, hata zaka na sadaka kwa mpango ni matokeo. Ukiona mtoto anazaliwa ni matokeo ya zaka na sadaka. Ukiona hujapata mtoto ni matokeo ya zaka na sadaka, maana mpaji ni Mungu. Chochote unachokifanya ni matokeo ya zaka na sadaka. Na hizo ndizo sehemu pekee unazokwenda kupata baraka za Bwana. Kwa hiyo ukiona hujapata mtoto usilalamike, namtolea Mungu zaka na sadaka, kwa nini anipi? Mungu anajua kwa nini hajakupa kwa muda huo. Usiende kwa Karumanzira. Mungu anajua kwa nini hajakupa. Anahitaji ujenge nyumba kwanza, maana anajua angekupa mtoto ungelitriti kama litaira, ungelilea kama litoto lililotokea kwenye nani. Mungu ana makusudi. Unapotoa zaka na sadaka usilalamike, maana ni wajibu wako, tena kwa mpango. Utaenda usome hata na Mathayo 23:23. Utakuta Mafarisayo pale walishindwa nini? Walishindwa tu imani, rehema na adili. Walishindwa kuyatoa hayo mambo. Walishindwa kusimamia. Ni kweli walikuwa wanatoa, nimesikia baba. Ni kweli walikuwa wanatoa zaka na sadaka, ni kweli. Lakini pamoja na kutoa zaka na sadaka walikuwa ni wazinzi. Pamoja na kutoa zaka na sadaka kulikuwa na mambo mengine ya uchafu anafanya. Na ndio maana akasema njoo na zaka yako na sadaka yako, weka hapo, nenda kapatane na mtu, ndipo uchukue uiweke ukapate baraka. Jihadhari. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo kuanzia sasa, we nilisema ni nani?
Mwazini.
Shemasi. Kuanzia sasa hivi ushemasi nimekuvunja, ondoka. We nilisema ni nani?
Shirika.
Mshiriki. Kuanzia sasa hivi ushirika wako kibasisi atakurudishia, ondoka. We nimesema ni nani?
Mzee wa kanisa.
Mzee wa kanisa unataka kumdhulumu Eliudi. Kuanzia sasa hauna uzee wa kanisa. Wewe?
Amo.
Amo. We nenda na Amo ili uoe mapema. Wewe?
Mwimbaji.
Mwimbaji, nakurudishia uimbaji wako, nenda. Wewe?
Wakili.
Wakili. Na wewe?
Idara ya wanawake.
Na wewe?
Mwazi.
Na wewe? Kuanzia sasa nakuvua hicho cheo nilichokupatia. Amina. Sasa wewe unatangulia, au walikuwa sio wanafunzi. Tangulia, nenda, hayo fuateni nyuma na nyinyi mwende. Ng'ang'ana naye, ng'ang'ana naye mpaka aende kwake. Mbona mnakutawanyika? Jamani tuombe. Bwana wabariki sana. Asante Yesu kwa ajili ya muda huu. Asante Yesu kwa ajili ya watoto wako. Asante Yesu kwa ajili ya watoto wako kutambua matokeo ya kukutolea kwa uaminifu zaka na sadaka. Wasaidie Yesu, wabariki mpaka kuku zao na kile wanachofuga, mbuzi, ng'ombe. Yesu wabariki mashambani wanaolima mipunga, mazao mengine. Baba wabariki watoto wako, wabariki. Asante Yesu, na unapowabariki wanapovuna, Baba wapatie ujenzi mzuri wa nyumba, wajenge nyumba nzuri, wasiishi kwenye nyumba kama matembere. Baba, matembe yale sio nyumba za watu kuishi wakasitawi. Tunahitaji watu wote waelimishwe ambao wanamcha Mungu na kurudi kwa Yesu mara ya pili, wakawe na nyumba nzuri. Tunawaombea kabisa Baba, nyumba zisizokuwa na maana, watoto wako walime, wafuge, wauze, Bwana wakurudishia kilicho chako Alafu akishakurudishia Baba, wakajenge nyumba nzuri. Asante maana umewabariki, na kwa kuwa wanakurudishia na kwa kuwa watasimama kukurudishia, Baba wasaidie wapate watoto wazuri wa kiume na wa kike. Angalia watoto wao wasiwe mataira, hata kama wakienda mbali na wazazi wao, Baba wasiwe mataira, wasimame imara wakipambana, visiwe vizinzi wala visiibe, vitoto vyao visiwape presha wazazi wao. Baba wabariki kabisa kabisa, na mwisho wa yote tunawaombea kabisa kabisa wakina mama na wakina baba, wawaheshimu waume zao, wawaheshimu wake zao, waheshimu watoto wao, waheshimu waimbaji na walimu pia waheshimiane. Baba asante, maana umetufundisha zaka na sadaka ni matokeo ya hali zetu za kiroho. Asante maana umewabariki kwa jina la Yesu, amen.
Baada ya ibada, ninawaomba wanaume wote wabaki na wavulana wote. Bwana awabariki.
Baba Mungu uliye mkuu na mtakatifu, tunalihimidi jina lako katika maisha yetu, sababu ya wema ambao umeendelea kuutenda katika kambi hili na wema mwingi ambao umeufanya katika maisha yetu. Sante Mungu kwa sababu umeendelea kupigania afya zetu. Sante Mungu kwa sababu umetupa kibali cha kutafakari katika ibada ya leo. Endelea kuwa nasi ukituongoza kila hatua tunayoipitia kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tusimame na wimbo namba 161, wimbo wetu mkuu.
Piga pandana ya makelele,
Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itowe mwangwi sana vilima, Yesu yuaja tena. Yuaja kwa utukufu mwingi, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yuaja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Kuona machafuko twajua, Yesu yuaja tena. Mataifa yakasiriana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Maradhi hofu hutuhubiri, Yesu yuaja tena. Taabu njaa hutulilia, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Tuombe. Baba Mungu, tunakushukuru kwa kutupa kibali katika ibada ya leo. Watoto wako tumekuja tena ili tuweze kukutana na wewe uso kwa uso, na tukiwa tuna imani kwamba Bwana utatutendea mema. Bariki kutano hili likapate kibali machoni pako. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki. Basi katika ibada leo ninatamani kunena nanyi mafungu mawili, alafu nitazungumza nanyi namna ambavyo tunaenda kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Matoleo ni ibada. Matoleo ni ibada. Kwa hiyo sasa leo, kwa sababu matoleo ni ibada, jioni ya leo tutakuwa na ibada ya matoleo tu, na tutakuwa tukimsifu Mungu na kumshukuru kwa sababu ya baraka za juma hili lote. Na hivyo wakati nasoma haya mafungu mawili, nikuombe uandae sadaka yako, maana ibada ya leo ni ibada ya matoleo. Katika kitabu cha Zaburi 100 fungu la 4, Zaburi 100 fungu la 4 anasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Shukuruni Bwana, lihimidini jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Katika jioni ya leo, mtunzi wa Zaburi anatukumbusha kama ambavyo tumetafakari kwa muda wa juma zima, na yeye anatukumbusha kwamba ingieni malangoni mwa Bwana kwa kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ingieni malangoni mwa Bwana kwa kushukuru. Halo? Mwambie rafiki yako, ingieni malangoni mwa Bwana kwa kushukuru. Rafiki yangu, umejiandaa kushukuru? Na fungu langu lingine la pili na la mwisho linatoka kitabu cha Filipi 2:14. Filipi 2:14 anasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo Mtume Paulo anatukumbusha tuyatende mambo yote pasipo manunguniko wala nini? Mashindano. Kwa hiyo jioni ya leo tunaenda kutoa sadaka pasipo manunguniko wala mashindano. Wangapi wamenielewa? Jioni ya leo tunaenda kutoa sadaka pasipo manunguniko wala mashindano. Kila mmoja na atende kwa moyo wake, wala si kwa lazima, bali Mungu umpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja na atende kwa kadri ya baraka za Bwana, si kwa shuruti wala si kwa lazima, bali Mungu humpenda yule atoae kwa moyo wa ukunjufu. Ibada yetu ya matoleo tunaenda kuianza sasa hivi ni ibada ambayo Mungu ameelekeza kwamba kila mmoja atoe kwa kupenda, si kwa shuruti wala si kwa lazima. Lakini Mungu anampenda yule atoae kwa moyo wa ukunjufu. Baada ya kusema haya, ninaenda kuomba, na ninapoenda kuomba tunaenda kuanza ibada ya matoleo. Baba Mungu, tunashukuru sana kwa baraka za siku ya leo. Sisi kama watoto wako, ulisema katika kambi tutapata mibaraka, lakini katika kambi Tunapaswa tusije mikono mitupu, tuje na sadaka. Lakini umetutia moyo tuje na sadaka, sio kwa lazima wala si kwa shuruti, bali tutende kwa kadri ambavyo Bwana mioyo yetu inasukumwa. Lakini kingine ambacho umetukumbusha, Mungu hutazama moyo zaidi ya matoleo. Tenda sasa kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kwenye ibada yetu ya matoleo, yule kiongozi nilikwambia tutakuwa tukiimba. Kwa hiyo utatuandalia wimbo ambao tunaimba tunapoenda kufanya matoleo. Na tunapoenda kufanya matoleo, mashemasi ni waombe mkae kwenye vyombo. Na wale wakulima, sasa tunaenda kwenye kundi la wakulima. Kama wewe ni mkulima na umekuja na sadaka yako ya kutoka shambani, kama wewe ni mkulima na umekuja na sadaka kutoka shambani, ilete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mje msaidie haya magunia mazito mazito yaje hapo. Na kila mmoja ataandikwa jina lake kwenye sadaka aliyoitoa ili aweze kupatiwa risiti. Kwa hiyo ni waombe wahazini na wale mashemasi msogee hapa mbele ili tusaidie kuhakikisha sadaka hizi zote zimeandikwa ili hao watu waweze kupata risiti ya vile vitu walivyovipata, walivyokuja navyo. Kwa hiyo kabla wakulima hatujaanza, naomba niwaone mashemasi pamoja na wahazini. Katika haya makanisa mawili, mashemasi na wahazini, naomba mje mbele. Yaani mashemasi na wahazini mkichelewa hapa ibada itabaki na wasubiri nyinyi. Naomba mje mbele. Hiyo ni chombo cha kanisa gani? Dumila Central hamna mwazini? Akae hapo na shemasi akae hapo. Tena ikiwezekana mashemasi wawili wakae hapo. Na ili kanisa lifanye vivyo hivyo. Wale walio na sadaka za vitu tutawaandika kwa ajili ya kupata risiti zao. Sasa wakati tunaanza, wale wakulima, kama una bidhaa yako ni kubwa sana, vijana niwaombe mje hapa mbele tusaidiane kusogeza hapa kwenye kamera hapa mbele. Vije vikae hapa mbele. Kwa tunapoanza kuimba huu, niombe wakulima wote tunasimama. Kama ni mkulima haujaja na bidhaa ya kutoka shambani, hakikisha unakuja na sadaka yako kwenye bahasha. Kwa hiyo kama ni mkulima, hii ni fursa ya kwako. Na baada ya hapo nitakuelekeza pa kuelekea. Kwa hiyo niombe wakulima sasa muweze kuja na vifaa zenu. Mkulima yoyote mwenye bidhaa yoyote kutoka shambani sasa zije zikae hapa mbele. Vile vilivyo vizito vijana tuwasaidie tuwaweke hapa. Wakulima, leteni na mioyo yenu yote, mibaraka itakuja. Panga hapo mbele, panga hapo mbele. Kwa azi dada, sawa. Jaribu sasa. Pale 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 pale. Pale pale. Mbele mbele, nenda mbele dada. Na hakikisha mwazini wako ameandika vifaa vyako. Ukishaandikwa unasimama huko. Ukishaandikwa na mwazini unasimama pale. Ni vitu vya shambani, sio kuku.
Wataka Roho Mtakatifu,
Mkulima ambaye hana kitu cha kutoka mazaoni aje na bahasha aweke kwa mwazini.
usilete zaka kwa hazina,
Hapo msisimame, mnaweka tu, mnaenda kuandikisha kule.
Kae karibu na
Hapo unaweka tu, unaenda kuandikisha kwenye kanisa lako.
ndipo utabarikiwa.
Hapo ni unaweka tu, unarudi kwenye kanisa lako. Ukishaandikisha kwenye kanisa lako, njoo hapa.
Ni zaka kwa hazina,
Vijana, vijana njooni mwasaidie wazee kubeba magunia.
sasa nazo
Hakikisha ulipoweka sadaka umeandikwa na mwazini wako.
ni baraka zaidi ya nafasi ya
Hakikisha umeandika kwa kumwambia kabisa ni debe 2.5 na ni maharage, kiwango na aina ya kitu ulichoweka kwenye mfuko. Nenda kwa mwazini wako uandikishe.
Je, una kasoro na
Vijana njooni tuwasaidie wazee kubeba mizigo. Pangeni hapo mbele.
Zilete zaka,
Kishaweka mzigo unaondoka. Unaenda kwa mwazini wako.
uzilete kama alivyosema, ndipo utabarikiwa.
Zilete.
Ni zaka
Wakulima mkimaliza mnasimama pale. Jaribu sasa. Wafugaji bado, wafugaji bado. Sasa ni wakulima mama.
Kupeni mibaraka
Wafugaji bado muda wenu.
zaidi ya nafasi ya kupewa.
Wakulima tu, wafugaji bado.
Ushukuru Bwana kwa moyo wote.
Magunia hayo yasogezwe pale. Vijana, vijana unganeni tubebe mizigo. Vijana wenye nguvu mliokaa huko njooni msaidie huko.
Ahadi zake zote, ndipo
Vipange hapo mbele. Ukipanga tu unaondoka.
Zilete
Teni zaka kwa hazina, yani jaribu sasa Na ukimaliza unaandikisha.
na
Kupeni mibaraka zaidi nafasi ya kupewa. Wakulima bado nawasubiri wakulima, njoo na bidhaa zako, weka hapa mbele, simama upande wa huku.
Tuimbe sote nyimbo za
Furaha tunapoleta zaka ghalani,
Tuimbe kabisa kwa
furaha kubwa,
kwani
tutabarikiwa. Zileteni
Ni zaka kwa hazina,
bali jaribu sasa nazo zitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Wakulima tumalizie, wakulima tumalizie. Kama huna bidhaa, njoo na bahasha yako, kaa hapa pembeni. Wale tuliotoa na kuandikisha tuje upande huu. Wakulima tuliotoa na kuandikisha tuje upande huu. Mbona vitu ni vingi lakini watu siwaoni? Pale alipokaa mzee pale. Yako sasa Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Sisi watumishi twaunga madeni. Wakulima ninawasubiri.
Yake iliyo ya Bwana. Sasa tunaenda kwa wafugaji. Kama wewe ni mfugaji, haujaja na mfugo wako, lakini una bahasha, njoo na bahasha. Wafugaji tuje kwa sadaka sasa. Njoo na bahasha yako kama ni mfugaji. Njoo na kuku, njoo na mbuzi, njoo na ng'ombe, njoo na kila aina ya mfugo ambao unaufuga, karibu. Na ukija na mfugo wako kaandikisha kwa mwazini ili ithaminishwe upewe risiti yako. Mliokuja na kuku hakikisha umeandikisha kwa mwazini pia, ajue kwamba ni kuku aina gani ili uweze kupata risiti yako. Wafugaji ambao hatujaja na mifugo yetu, leta bahasha yako. Na aliyetoa mfugaji, karibuni huku mbele wafugaji wote mliotoa. Wafugaji tuliomaliza kushiriki huduma ya matoleo, sogea huku mbele. Wale kuku wafungwe vizuri wasije wakakimbia, sadaka ikawa imekimbia. Wewe wafungwe vizuri hao kuku. Vijana saidieni kufunga kuku hao vizuri. Wafugaji bado ninawasubiri. Wafugaji ninasubiri. Yaja tele nafaka pevu, popote na meupe, bondeni na nyandani. Barikiweni wakulima mnaokuja. Wenye mavuno twasi. Wakulima mbarikiwe sana. Wakulima mbarikiwe mno. Wakulima wabarikiwe kweli kweli. Naona wamekusanya mazao ya kutosha. Yaishe. Wakulima mbarikiwe sana. Wapeleke. Kimaliza nenda kwa mwazini kaandike bidhaa, kama ni mpunga na ni kiasi gani. Andika kiwango na kiasi gani pale kwa mwazini. Kusanye popote. Tunahitimisha wafugaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ingawa sio vizuri sana kuwanyanyua makuhani, basi makuhani watakaa hivyo viti vya mbele hapo, alafu wale wa pale nyuma wale sasa watatafuta siti upande huko. Hao waliotoa sadaka, wakulima na wafugaji ambao kidogo wanaona umri wao umeenda kidogo, watakaa hapo sasa, maana hao tuna jambo nao bado. Wale wengine mtanivumilia kidogo, wale wachungaji na wazee mnaweza mkabaki hapo. Au wazee waliotoa sadaka zao ambao kidogo wanaona hawawezi kuvumilia kwa muda mrefu, sasa mnaweza mkakaa tu pale, ambao hatuwezi kuvumilia wale wazee, ila wale ambao bado tuna nguvu tuendelee kusimama. Wakati naenda kundi lingine, basi niombe ile praise team waendelee. Kwa hiyo wale ambao wanaona umri umeenda wanakaa pale, wale vijana vijana wanasimama. Sisi wengine basi tutafute ka eneo fulani kule. Sasa ninaomba wajasiriamali na wafanyabiashara walete bahasha zao. Kwa hiyo wimbo huu ni kwa ajili ya wajasiriamali na wafanyabiashara.
Enyi wakazi wa
Wajasiriamali na wafanyabiashara tunawasubiri.
Na jioni
Wajasiriamali na wafanyabiashara tunawasubiri.
tena furaha kuu, wenye mavuno twasihi
Dumila hakuna wajasiriamali, Dumila hakuna wajasiriamali.
wavuni
Kisha Weka bahasha yako, unaenda upande huu.
Mazao hata kazi
Wajasiriamali na wafanyabiashara wa Dumila wote, tunyanyuke na bahasha zetu. Ukitoa unaenda upande huu. Hapo wajasiriamali ina maana na bodaboda na wanaoendesha toyo na kadhalika,
Popote.
wote waliojiajiri, wanaouza miogo, wanaouza maandazi, wanaouza chapati, mafundi kushona, wote ni wajasiriamali.
Popote
Wale walio vijana wanawapisha wazee.
ndani.
Wenye mavuno twasi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Nasubiri wajasiriamali waliojiajiri, mafundi wanaopika vyakula, wanaopika mgahawa, wote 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 wote, kwa aina zetu wajasiriamali tuje mbele. Wale wanaotoa bahasha ndo waende huku, wanaotoa bahasha ndo waende huku. Naona washiriki wengi wanaenda hivi. Waliotoa bahasha ndo waende hivi. Naomba mnisaidie pale pasiwe na watu pale, waje huku. Waliotoa bahasha zao ndo waje huku. Waliotoa bahasha ndo waende huku. Kama hujaleta bahasha yako kwenye chombo usisogee huku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaenda kwa kundi la wafanyakazi. Naona watu wengi pale wanapita wanaenda huku. Nimesema kama hujatoa bahasha usiende huku. Hadi niweke shemasi pale. Jamani, mnaoenda kule mna shida gani? Mimi natoa maelezo, walioweka bahasha ndo waende huku. Ile timu inayoenda kule sijajua inaenda kufanya nini. Mimi na shida na walioweka bahasha. Eh? Haya. Naombeni sasa mje kwa huku mbele kabisa, mwanzie hapo alipokaa lugha ya salama, kuja huku ili niendelee na zoezi sasa. Kama ni familia mnaenda wote huku. Pap. Sadaka ya familia pap. Kama mifugo yote kwa familia pap, mnaenda huku. Sasa pale pabaki pawe wazi, niwe naona watu wanavyopita wanaenda. Si ndio jamani? Nimewaambia niko kwenye ibada ya matoleo na nimeiombea. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye ibada ya matoleo na nimeiombea. Kwa hiyo naomba napotoa maelekezo tuelewane kwamba tumeomba na Mungu yupo hapa. Wafanyakazi wote walioajiliwa niwaombe sasa tuende kutembea wakati wimbo huu unapita. Umeajiliwa serikalini, kampuni binafsi, kwa kampuni yoyote, karibu sasa. Waajiliwa karibuni sasa. Toa bahasha yako, elekea upande ule. Watumishi, karibuni watumishi. Praise team wasikie.
Yote namtolea
Ya Yesu, moyo wangu ni wake, nimevutwa. Bahasha kama zipo empty. Yesu yote
yote kwa Yesu,
Watumishi wote karibuni.
yote kwa Yesu. Upendo wako ushinda
Watumishi karibuni.
Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako hushinda, Yesu natoa.
Basi watumishi, kama tumemaliza, tunaenda kundi lingine. Kundi linalofuata sasa ni wastaafu. Wale wastaafu wote waliopo hapa, kama nao wana sadaka yao, karibu sasa wastaafu kwa ajili ya kutoa sadaka. Wastaafu, Bwana awabariki sana. Naona wastaafu wameshatoa. Bwana awabariki wastaafu. Naomba twende kwenye kundi la wanafunzi, kama kuna wanafunzi miongoni mwetu. Kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu na. Sasa tuko kwenye wanafunzi. Kama ni mwanafunzi, karibu na wewe utoe sadaka yako. Wanafunzi waliopo hapa karibuni kwa sadaka. Namtolea Yesu na iname na sasa furaha ya ukombozi na sifu. Nikaribishe wanachuo, kama kuna wanachuo karibuni kwa sadaka. Wanachuo kwa Yesu, wanachuo waliopo, yote kwa Yesu, upendo wako ushi. Kama hakuna wanachuo, sasa nije marafiki zangu, watu wa media, watu wa PA system, watu wanaopiga kinanda. Sasa na nyinyi ni zamu yenu, karibuni. Media, PA system, kinanda, praise team, karibuni sasa na nyinyi mtoe sadaka. Sio kwamba niliwasahau nilipoambia mwende huko, nilikuwa nawakumbuka. Praise team, kinanda, PST, karibuni sasa. Tunaimba kwa ajili yenu sasa. PST, praise team naimba wakati na nyinyi mnakuja kutoa sasa. Yote na tole a Yesu, moyo wangu ni wake, nimevutwa na upendo, kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa. Kama kuna kundi lolote ambalo nimelisahau na lina bahasha na unasema kwamba baraka hizi sitamani ziweze kunipita, kama una bahasha na uko kwenye makundi ambayo nimekusahau, tunaimba beti hili moja kwa ajili yako.
Karibu sasa. Sadaka, Mungu anaangalia moyo, haangalii kiwango. Sadaka ulionayo njoo nayo. Yote natolea Yesu na nimevuja. Ambaye sijamtaja na yuko hapa bado ana sadaka, anatamani naye kushiriki mbaraka, unaweza ukasimama. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, upendo wako ushinda, Yesu natoa. Kabla hatujaenda kuombea haya makundi, kuna kwaya moja jana ilinunua vitabu vingi mpaka nikahamasika, nikasema nitawapa zawadi ya wimbo. Ile kwaya ni kwaya gani? Yule mwalimu, ile kwaya ambayo niliwaambia kesho nitawapa zawadi ya wimbo, kwaya gani? Nyie mje hapa mbele muimbe wimbo kwanza. Alafu nyie leo mtaimba nyimbo nyingi. Maana niliwaambia nyinyi ni kwaya ya uinjilisti kwa sababu mmenunua vitabu vingi jana kuliko kwaya zote na kuliko watu wote. Sasa mje hapa mbele kwa ajili ya kutupatia wimbo wa kiuinjilisti. Ukiisha huo, tunaenda kufanya maombi kwa ajili ya makundi haya. Wale ambao umri umeenda enda kidogo tunakaa hapo. Wale wengine tusubiri maombi. Ile Dumila Mission. Sasa jana niliwaambia nyinyi kwaya ya uinjilisti, afu tena leo hampo. Dumila Mission. Jana mlitoa sadaka mpaka nikasema mbarikiwe, alafu leo hampo. Naomba mje hata kama mpo wachache, njoni mwimbe, njoni mwimbe ili niweze kutimiza nadhiri niliyoiahidi. Dumila Mission, naomba mje. Baada yenu tunaenda kwenye maombi. Mwalimu, waimbaji hawapo? Naomba waje basi. Jamani, ninawasubiri. Naona wengine wamekaa wanaangalia huku na kule. Simama uje. Nyinyi wakina mama, nyinyi. Njoeni, njoeni, njoeni. Muda unaenda. Niwaombe Dumila Mission au mlikimbia sadaka? Naomba mje, naomba mje, naomba mje. Baada ya wimbo wenu tunaenda kwenye maombi kwa ajili ya kuhitimisha programu yetu. Au kama mpo tayari pia mniambie. Sasa ndo mje. Dumila Mission, hamjui kukimbia? Kwenye hata mkifukuzwa na simba mnafanyaje? Mnakimbia? Wakati huo wale wote ambao wana maombi binafsi waendelee kusogea katika chombo waweke maombi yao pale. Maana kesho kwenye ibada tutakuwa na maombi maalum ya kuombea boksi hili. Kama una jambo lolote gumu ambalo linakusumbua, unatamani Bwana akutendee, endelea kuweka kwenye chombo pale. Kesho tutakuwa na maombi muda wa ibada ya asubuhi. Kwaya hii naomba iimbe ili twende tukaombee watumishi wa Bwana.
Karibu msalaba, nalitetemeka, pendo likaniona, likanirehemu.
Msirudi kukaa. Baada ya wimbo huu tutakuja hapa mbele kwa ajili ya maombi maalum. Kwa hiyo msiondoke.